Nasikia kuna new couple in town bwana.
We.
Nasikia Hamo na Malaika new couple.
Wanaendana japo Harmonize anatajwa mara na huyu yuko na yule, wanaendana. Ukimwangalia Malaika, Malaika naye mtulivu, akiona mpenzi mtulivu sana, ametulia sana na Momo, kakaa miaka mingi, na hiyo inatuonyesha wazi kwamba Malaika Cute ni mwanamke mtulivu. Mwanamke mtulivu na naamini kwa kashikashi za Harmonize anaziweza. Unamuonaje?
So ni kweli inavyosemekana kwamba ni couple za chini chini ama brother karegesha makazi kule kwa K
Inasemekana Konde katua pale.
kwa Malaika.
Kwa Malaika katulia inasemekana.
Hayo ndo surprise ambayo tunategemea kwenye show yake kesho kutwa.
Inshallah anaweza kawa Malaika, anaweza kawa pia Mama Pau, sijua kijana wa Kiislamu yule.
Kumbe Mama Pao no serious ile.
We never know, kijana wa Kiislamu yule, lolote linaweza likatokea.
Ila na Mama Pao kama nyota yake iko kwa Mama Pao huyo.
Aitwa Bwana Rajab. Na mimi naona, lakini yaweza ikaanza kuwaka tena kwa Malaika.
Kwani za ndani za uhakika ni zipi? Malaika au Kajala?
Nilizo nazo mimi ni Malaika.
Sema mama ataumia, mama unajua mama kamsimamia Harmonize kati anaanza game.
100% ni Malaika. Haijalishi, naye Momo sikashaoa, kapewa nyumba na Diamond.
Ile inauma.
Kuna nini tena?
Okay. Oh. So aendelee tu ku move on.
I move on tu kwa kweli. Hakuna namna, una mtoto, anamlea vizuri. Uzuri Mama Malaika mimi nimeshawahi kuwa na karibu na familia yake, na maana na watoto wake, na Momo na wanangu. Kwa hiyo ni mama ambaye analea watoto wake vizuri, hata Momo ni baba ambaye analea watoto wake vizuri. Ni wazazi ambao mimi naamini kwenye mambo ya co-parenting watafanya vizuri sana.
Sawa. Tumalize na hili hapa. Nasikia za ndani kwamba bidada Jacqueline Poshi alirudiana na ex wake Harmonize akaona hivyo vitu akaamua kuachana naye. Hii ni sababu ambayo sisi tumeiona, tumeipata kwa mbea mwenzako Juma Lokole, mimi nilipublish jana Instagram.
Ndiyo, ndiyo.
Sijui uko upande wake kwenye hiki chanzo ama kuna chanzo kingine ambacho unachokijua.
Ni ukweli, ni ukweli. And for now Posh yuko Dubai. Na Dubai jambo ni moja tu, karudi kwa ex wake. Though yalitokea mengi wakati yuko na Harmonize, tuliona ups and down, lakini Posh akaganda tu. Nadhani kuna kile ambacho kilimfanya ya arudi kwa boyfriend wake ya wa Dubai.
So alirudi wakati penzi lipo pia na Harmonize bado lina sukuma sukuma.
Unajua watoto wa kike wajanja wajanja hawa mjini.
Au makosa Harmonize mkono mdogo. Maana hajanunua range pale unajua.
Mwacheni mwenzenu alipe deni.
Wala iPhone 16 na wala iPhone 16 unajua Poshi hajanunuliwa.
Mwacheni. Nampenda mwenyewe Harmonize, hana neno.
Hatujaona hata kizawadi. Kuna wale ambao sasa hivi wana reply kwamba kwa 90% au 80% inawezekana afya ya akili ya Diva haiko sawa. Pengine unaungana nao hawa watu?
Ipo sawa afya yake ya akili, anajichetua tu. Ipo sawa. Ipo sawa afya yake ya akili, anajichetua. Na siku kitakachomfika akajikuta kwenye mahakama, akili itamkaa vizuri. Lakini leo yuko vizuri, yuko smart. Wewe uone anapewa masaa 3 sijui 4 anaongea mwenyewe bwana. Yuko vizuri tu, si angezima mic. Ya, anachokifanya ni kujizima data tu.
Sio kama ana afya ya akili.
Hana, yuko vizuri.
Okay. Au ni romance watu wanamsingizia.
Wanamsingizia, Diva yuko vizuri bwana, yuko vizuri.
Okay. So nataka tukazie hapa. So inawezekana mwamba wa Poshi mpya ni mkwanja unamwagika sana kuliko Harmonize.
Mkwanja lazima, si unajua tena. Mkwanja lazima.
Lakini imekuwa ghafla.
Ndio hivyo, lakini mkwanja lazima. Kamaliza, nakwambia kitabu kishakisoma, wengine hawezi kukirudia. Yeah.
Alafu kama vile Poshi alikuwa anajiamini kwa sababu alijua ghafla ghafla tu akasema ndio nimeachana naye. Yaani kama ni mtu fulani ambaye ka move on mapema, unajua tofauti na Kajala kidogo movement zao tulikuwa tunaziona eh.
Wanawake ni watu wavumilivu sana, na siku wanapochoka huwa ghafla anaamua akiwa hajamwambia chochote mwenzie, lakini mwisho wa siku mwenzie anakuja kuona action, na hiki tunachokiona ni action tu. Yeah.
Okay. So upendo ulikufa mapema.
Ulikufa, ulikufa. Na narudia tena kama ambavyo tuliona zile ups and downs zao, ilikuwa inamaanisha kabisa kabisa. Yes. Jamani nawashukuru.
Sawa sawa. Kuna hii issue nilikuwa nimesahau. Nasikia bibie Diva alikuwa anataka kuacha kazi ili masuala ya mshahara ongezewe na kupewa gari.
Ndio.
Ulisikia hii?
Kwamba Diva alikuwa anataka aache kazi Wasafi.
Ili yani kwamba mshahara, alikuwa anataka mshahara uongezwe nini, apewe gari, akatishia kuacha kazi. Hivi ni kweli walimuongezea mshahara au ombi lilitupuliwa kule na mahakama ya Wasafi?
Atulie na yeye aongezewe, anafanya kazi gani hiyo ya kuongea mwenyewe usiku? Atulie bwana wewe. Kwa Diva gani wa kutuposti wenzie bila sababu na kututukana? Atulie. Nasema tena hii tabia yake kwenye vipindi vyake. Kwanza nimemsikia sana akinizungumzia bila sababu usiku. Anazungumza huku amebana pua. Matajiri wote tushalala, anaongea mwenyewe mpaka saa 8. We Diva wewe, uongezewe mshahara kwa elimu gani ulionayo ya kutukana wenzio mitandaoni? Kwa kipi ya kunyanyapaa watu hivi? Wewe unadhani unavyowanyanyapaa wenzio huko eh? Hivi unadhani ni sawa? Subiri sana, subiri sana. Yaani tena mimi naomba Simba hawezi kusikilizwa huyu.
Hilo ombi lake lilisikilizwa. Gari je, atagiwa?
Atapewa gari gani wewe? Asubiri hilo hilo alilopata tu avumilie nalo. Mimi ni muombe tu Diamond Platnumz, msogezee kipindi, mpe cha saa 9 kasoro mpaka saa 12 asubuhi. Asante. Unamuonaje Fred?
Anapenda vitu fresh.
Sio vitu vyake. Atulie, afanye kazi kwa bidii. Jamani ndio msingi wa maisha.
Ikitokea ameamua kusalenda hii, anaomba msamaha sister, milango iko wazi. Yaani kwamba bwana yaishe tu bwana, anakudia mtu yaishe bwana.
Asha surrender. Mimi kwani nina mambo mengi? Mimi sina. Hivi lini mimi mmeniona nagombana na mtu?
Ndio tunashangaa.
Si mtoto tu kautaka mwenyewe. Mtoto kautaka.
Kama umpe.
Mtoto kautaka. Akae kwa kutulia kwa sababu yeye anavyotaka na mimi nataka vile vile. Diva Bongo bwana, Diva Ulaya, Diva unavaa wigi na kamba kama shavuni bwana.
Hebu ulibadilika kufanya interview na Abdulrazak.
Abdul, the boy is smart.
Alisema kilichomuondoa ni nini kule?
The boy is smart. Abdul Razaki bwana, mkaka smart sana, mkaka hana neno, mkaka yani mkaka alikosa mtu nadhani. Mkaka nadhani alikosa mtu, lakini mkaka mtu safi sana.
Au anaenda kuchukua mafao.
Nani kafuata mfao?
Abdul.
Kijana anajitegemea, anapewa hela ndefu sana Abdul, achana na stories za Diva. Abdul anapewa hela ndefu sana. Abdul anakula yani mshiko sio wa mchezo. Yani mshiko mzito kutoka DSTV.
Ulivyoongea naye kijana anaweza karudi pale. Hata kwa bahati mbaya kukosea njia.
Wajua mimi ni mama. Mama huwa anaenda, anarudi, anamchukua mtoto wake, anamtazama, anamuonea huruma. Mimi natakia wote kila laheri.
Au bado wanapendana.
Dada na mambo mengi. Dada na mambo mengi.
Okay. Sawa, nataka tuame kidogo bwana hapo.
Yeah. Ama.
Tugusie hili swala.
Ndio.
Nasikia kuna new couple in town bwana.
We.
Nasikia Hamo na Malaika new couple.
Wanaendana japo Harmonize anatajwa mara na huyu yuko na yule. Wanaendana. Ukimwangalia Malaika, Malaika naye mtulivu, akiona mpenzi mtulivu sana.